Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25, Mtume Paulo anaandika, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Yaani, ili uwe bora katika michezo yoyote unayotaka kufanya, unajizuia katika yote. Kama mchezo hautakuhitaji unywe pombe, hautakunywa pombe. Kama mchezo hautakuhitaji uwe na wanawake, hautakuwa na wanawake. Kama mchezo utakuhitaji upungue kilo, utajizuia kula. Kama mchezo utakuhitaji uongezeke uzito, utaongeza kula. Yaani kwamba mchezo unaweza ukakuamulia kujizuia katika kila jambo. Basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji iharibikayo. Hao wana michezo wanafanya hivyo ili wapokee taji inayoharibika, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Maana yake nini? Paulo anajaribu kufafanua kwamba wanamichezo wamezaliwa au kanuni za michezo yao zinawalazimu kujizuia katika mambo ili wawe bora, ili wapate tuzo, na tuzo zao ni za kuharibika tu. Utakuta mchezo unakufanya upoteze marafiki, upunguze jamii ya watu wanaokujua, upunguze interaction, inakufanya upunguze, inafanya uchague vitu vya kunywa, inafanya upunguze ama uchague vitu vya kula. Hiyo ni michezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tuzo zinazoharibika. Vipi sasa kwa sisi ambao tunapata tuzo zisizoharibika? Ndugu yangu, umejikuta kila siku unashindwa kujizuia. Unashindwa kujizuia. Ni Bwana ameshakuacha, lakini kila unapokutana naye unaanguka kwenye uzinzi. Ni mwanamke umeshaachana naye, lakini kila unapokutana naye unaanguka kwenye uzinzi. Sawa, ni kazini, lakini unashindwa kuwa mwaminifu. Kila mteja anapokuzidishia chenji unapita nayo, ama wewe unamuibia bosi wako baadhi ya vitu hauvifikishi, unakosa uaminifu, unakosa kujizuia. Na kumbuka sisi baada ya kifo tuna taji, taji isiyoharibika, taji ya milele, lakini bado unashindwa kujizuia. Kama wana michezo wanaweza kujizuia kwa ajili ya tuzo ama mataji ambayo yanakaa mwaka mmoja yameharibika, yame expire, hayatambuliki tena, kuna taji lingine, ama yamekaa miezi kadhaa yame expire, hayahitajiki tena, wanaweza kujizuia. Inakuwaje vipi wewe mtu wa Mungu ambapo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu unashindwa kujizuia? Sio kwa nguvu zako. Najua umejaribu mara nyingi sana, umeshalia, umeshaweka promise, umeshaweka viapo kwenye diary yako kwamba huyu boyfriend naachana naye, huyu mume wa mtu naachana naye, huyu mke wa mtu nashindwa naachana naye, lakini unashindwa kujizuia. Naacha wizi. Kila ukiaminiwa umeshafukuzwa hadi kazi kwa sababu ya wizi, unashindwa kujizuia. Mungu anataka kwa sababu ya kuchuchumilia taji yake tuweze kujizuia. Kama wana michezo duniani wanaweza kujizuia kwa vitu vinavyoharibika, sisi mili yetu si hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini tunadanganya? Kwenye simu yako kila siku, niko njiani nakuja, na hata nyumbani hujatoka. Niko kwenye daladala wakati uko nyumbani. Niko kwenye kikao na huku umelala. Kwa nini unashindwa kujizuia? Najua kwa nguvu zako umeshindwa. Ndio maana leo nimeamua kukuletea neno la Mungu ili neno hili likusaidie kuweza kujizuia katika kila maeneo, yawe ya kimahusiano, uweze kujizuia. Sisi tunachuchumilia taji ambayo haitaharibika. Maisha yetu ni ya milele, utakatifu wetu ni wa milele. Kama wanamichezo wanaweza kujizuia, sisi tunapaswa tuweze kujizuia zaidi yao. Kama ulikuwa uwezi kwa sababu ya uzinzi, kwa jina la Yesu Kristo naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya mwili wako uweze kujizuia. Kama ulikuwa na tamaa ya fedha, kwa jina la Yesu Kristo naachilia nguvu za Roho Mtakatifu uweze kujizuia. Katika jambo lolote ambalo ulikuwa unataka kufanya unashindwa kujizuia, umeshaanguka mara kadhaa, umeshafeli, umeshaumia na kulia ukalia, na saa nyingine hata watu wakakutenga, lakini bado ukashindwa kujizuia. Siku ya leo Roho Mtakatifu akusaidie kujizuia. Weka mkono wako kifuani nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilimfufua Yesu katika wafu na iachilia juu yako ili ukapate kuweza kujizuia katika kila jambo lilokuwa linakushinda kujizuia. Sijui ni jambo gani, lakini Roho Mtakatifu anajua. Sijui ni jambo gani, lakini dhamiri yako inakushuhudia. Pale ambapo ulikuwa unashindwa kujizuia, Roho Mtakatifu akapata kuweka nguvu ya kujizuia, akapata kukukumbusha Na kukuepusha na mazingira yote ambayo yatakushawishi ushindwe tena kujizuia, uanguke ili umkosee Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ukawe salama kuanzia sasa, ukawe salama ndani ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen.